أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Endelea na kitabu chetu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu warda, sana 61. Tukiwa katika kadhia za mwisho mwisho kuhusiana na zile tuhuma alizotumia Uthman ibn Affan. Leo tukuingia al-ma'khadhu thani ashara, tuhuma ya 12 ambayo ilikuwa miongoni mwa sababu ambazo zilifanya watu wafanye maamuzi magumu ya kuweza kumletea dhara na kumua Uthman ibn Affan, wakihesabu kwamba hizi ni kasoro kwa upande wake, kwa hiyo zipelekee kuuliwa, ikiwemo zada al-adhana thania yaum al-jum'a, aliongeza ziada ya adhana ya pili siku ya Ijumaa, wakati asli adhana ni moja, lakini yeye akaiongeza adhana ya pili katika siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hii wao wakaiunda kama ni skendo ya kutengeneza ili kuweza kumletea au kufikia malengo yao. Anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, jumbe wa Allah anasema katika hadithi sahihi iko ndani ya Sunan Abu Daudi pia Tirmidhi, anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidina min ba'di. Alaikum bisunnati, ni wajibu wenu kufuata mwendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin, na mwendo wa makhalifa waongofu, min ba'di, watakaokuja baada yangu mimi. Alaikum bisunnati, ni wajibu wenu kufuata mwendo wangu, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin min ba'di, na mwenendo wa makhalifa wangu waongofu baada yangu mimi. Wa hadhihi ziyada min sunnati al-khulafai ar-rashidin, na hii ziada ni miongoni mwa mwendo wa makhalifa waongofu. Wala shakka anna Uthmana min al-khulafai ar-rashidin, bila wasiwasi wote Uthman ibn Affan ni katika makhalifa waongofu. Waraa maslahatan fi an yuzada hadha al-adhan litanbihi an-nas an qurbi waqti salati al-jum'a, aliona maslaha fulani kwa kule kuzidishwa adhana ili kuwazindua watu zaidi Kwani wakati kwa kukurubia wakati wa sala ya Ijumaa, baada anitasaati ruq'ata al-Madina, baada anitasaati ruq'atu al-Madina, baada ya eneo la Madina ni kuwa kubwa sasa. Ile Madina eneo lake likawa kubwa sana, tofauti na wakati ule ilikuwa ni sehemu tu ndogo. Sasa sehemu imeshakuwa ni kubwa zaidi, na hakuna mukabiratu sauti kama ilivyokuwa leo. Kwa yeye, kwa jitihada yake akaona kwamba adhana ziwe mbili, adhana ya kwanza kuwaweka watu tayari na kuwazindua, ambayo inakuwa haiadhiniwi msikitini, inakuwa nje kuwazindua watu ili sauti iweze kufika. Adhana pili itakuwa ndani ya msikiti. Kwa yeye akafanya hivyo kwa jitihada hiyo, na aliona maslaha, kwa sababu eneo la Madina limekuwa pana, limekuwa kubwa, wigo umekuwa mkubwa zaidi, kwa watu wamekuwa maeneo tofauti. Fajitahada fi hadha, alijitahidi katika hili, wawafaqahu jamiu sahaba, na masahaba wote takriban wakamwafiki kwa hilo. Wastamarra al-amal bihi, na akaendelea na jambo hilo. Lam yukhalifu ahadun hatta fi zamani Ali wa zamani Muawiya wa zamani Bani Umayya wa Bani al-Abbas, na hakuna aliyekwenda kinyume na yeye katika hilo mpaka katika zama za Ali, zama za Muawiya, zama za Bani Umayya wa Bani al-Abbas, na Bani al-Abbas. Wa ila yaumina hadha, na mpaka leo hii tulivyo, lam yukhalifuhu ahadun min almuslimina, hakuna muislamu yote ambaye amekwenda kinyume na hili jambo. Wote wanakubaliana kwamba ni sawa sawa, ameingia katika ile kauli ya Mtume Muhammad sallama, na jitihada yake hiyo ilikuwa ni pala pake na ni mwafaka. Kwa hiyo Waislamu wote hawajakwenda kinyume na hili. Wako ambao wamechukulia ile ilikuwa ni jitihada katika mazingira yale na ilifaa kwa wakati ule, lakini hivi sasa kutokana na mazingira ya nyakati na vipimo nyakati vinavyokwenda, basi hakuna haja tena kuweka adhana ya pili, tubakie na adhana moja tu, kwa sababu jitihada yake ilikuwa ni kwa mazingira na upana na eneo na watu kuwafikia taarifa. Ama sasa kila kona, kila eneo alama za nyakati zipo na masikiti imekuwa ipo karibu karibu. Kwa hivyo hakuna haja tena kufanya adhana mbili, wanafanya adhana moja. Wengine ndio bado wanaendelea kuwa na adhana moja, lakini kwamba amefanya sawa, Waislamu wote wanakubaliana kwamba iko sahihi, hakuna aliyekwenda kinyume na hilo. Fa hiya sunnatu bi ijma'i almuslimin, kwa hiyo hiyo ni sunna kwa makubaliano ya wanawazuoni wote wa Kiislamu. Thumma huwa lahu aslun fi shar'i, lakini pia hiyo ina asili katika sheria. Wa huwa al-adhanu al-awwal fi al-fajri, pia katika alfajiri kuna adhana ya mwanzo na adhana ya pili. Kwa hiyo maana katika sheria iko asili. Falaalla Uthman qasa hadha al-adhana alayhi, na wenda Uthmani aliweka kipimo cha kwenye sala ya alfajiri akafanya kiasi kwenye sala ya Ijumaa katika wakati huo na mazingira hayo. Kwa hiyo akafanya hivyo. Kama ilikuwa alfajiri ni kuwazindua watu katika wakati ule ili wajue kwamba wakati wa alfajiri ushakaribia, lakini alfajiri bado, lakini kuwazindua watu wawe tayari, basi kadhalika na yeye ameifanya siku ya Ijumaa kwa ule umuhimu wake na nafasi yake sala ya Ijumaa, na watu wamekuwa maeneo tofauti, basi akaona kwamba weke hiyo kwa kipimo hicho na kwa mazingira hayo. Al-ma'khadhu thalitha ashara, tuma ya 13. Radda al-Hakama ibn Abil As, ibn Abil As alimrejesha. Radda al-Hakam ibn Abil As, alimrejesha huyo al-Hakam ibn Abil As, waqad nafahu ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hali ya kuwa mjumbe alikuwa tayari ashamfukuza, yeye akamrejesha. Hii inasimuliwa kama ifuatavyo. Ni kauli ambayo kihistoria inaonekana kwamba haina usahihi na imetiwa kasoro na watu wengi miongoni mwa maulama, Kwamba huyu bwana alileta maneno fulani kama ya maskhara masara katika ile misha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Mtume salama akafanya ukuba taaziria ambayo haimo katika sheria, lakini alitumia kama kiongozi. Akamtoa pale Maka, akamwambia aende Taif, akamwambia kae huko Taif. Sasa ikiwa Mtume alimtoa mtu kwenda Taif, akampeleka Taif akae huko huko, wewe leo Uthman unamrejesha, unamtoa Taif unamleta katika sehemu ulikuwa wewe na wewe huoni kama unakwenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo hiyo ikawa ni tuma, kwa sababu kila kwa Mtume alimtoa huyu bwana akampeleka Taif kwa sababu ya ile kejeli na dharau aliyofanya katika ile mishia ya Mtume salama. Kwa akamwambia nenda huko Taif, panasemekana hivyo. Kwa hivyo yeye akamrejesha. Kwa nini kamrejesha? Mtume alimpeleka kule. Kwa hiyo ikawa ni miongoni mwa tuhuma na kasoro kwake ambayo ilifanya halali kuuliwa. Anasema wa hadhihi alfirya, na uongo huu au uzushi huu, yuraddu alayya min thalathi awjuhin, unajibiwa na kurejeshwa kwa namna tatu. Wa hadhihi alfirya, na uongo huu au uzushi huu, yuraddu alaiha min thalathati awjuhin, unajibiwa kwa sababu tatu au kwa namna tatu unarejeshwa, unajibiwa. Awalan, annaha lam yathbut wala tu'raf bisanadin sahihin, haikuthibiti na wala haijulikani kauli hiyo kupitia isnadi iliyokuwa sahihi, kwamba kweli sahaba huyo Al-Hakam ibn Abil As alitolewa turda min Maka ila Taif na Mtume Muhammad salama, hakuna ithbati juu ya hilo na hakuna sanadi sahihi ambayo imesi juu ya kauli hiyo ya kwamba huyu bwana alitolewa na Mtume kutoka Maka kwenda zake Taif, haijathibiti, hakuna sanadi sahihi. Thaniyan, Al-Hakamu kana min muslimati al-fathi, alikuwa ni miongoni mwa wale walioslimu kipindi kile cha fathu Maka. Wa kana min at-tulaqai, na alikuwa miongoni mwa wale watu ambao walikuwa wameachwa huru, hamna kufanya chochote. Idhhabu wa antum tulaqa, nendeni na nyinyi mkiwa mko huru. Kwa hiyo yeye alikuwa miongoni mwao. Watulaqau maskanuhum Maka, na wale wote ambao waliambiwa ni nyinyi mko huru, makazi yao ilikuwa ni Maka. Walam yaishu fil Madina, hawakuishi katika mji mtukufu wa Madina. Fakaifa yanfihi an-nabiyyu min al-Madina, so salama, vipi mtu sema mfukuze huyu kutoka Madina wakati huyu tulaka walikuwa ni katika watu wa Maka. Wa huwa laysa min ahliha aslan, na yeye si katika watu wa Madina kiasili. Vipi yeye afukuzwe na Mtume salama wakati Mtume alikuwa ameshamia Madina, na huyu ni katika wakazi wa Maka, na yeye katika waliosilimu katika fathu Maka. Thalithan, ya tatu ambayo wanazuoni au ulama tarikh wakijaribu kuijibu hii, anasema an-nafyu al-ma'lum fi shari'atina aqsa'u sanatu alizani ghayr al-muhsani, ولم يعلم في شرع الله تبارك وتعالى Anna hunaka nafyan mada alhaya wa ayu dhanbin hadha alladhi yastahiqu bihi alinsanu an yunfa mada alhaya. Anasema wanafyu, na kitendo cha mtu kutolewa eneo na kupelekwa sehemu nyingine ni kitendo, jambo ambalo linajulikana wazi fi shariatina, katika sheria yetu hii, yani sheria ya Kiislamu. Akswau sana, muda wake wa kufanya ni mwaka mmoja. Lizani, kwa mzinifu, ghairi lmuhsani, ambaye hajaoa kuolewa. Walam yu'lam fi shar'i llahi tabaraka wa taala, na haikujulikana katika sheria ya Allah tabaraka wa taala anna hunaka nafyan mada alhaya, kwamba kuna mazingira ya mtu kufukuzwa katika eneo lake maisha yake yote. Katika historia ya Kiislamu hiyo haijajulikana. Wa ayu dhanbin hadha alladhi yastahiku bihi alinsanu an yunfa madda alhaya, ni kwa dhambi gani jamani hii ambayo mtu mwenyewe huyo mtu anastahiki kufukuzwa maisha yake yote katika eneo asiwepo? Ni dhambi kwa dhambi gani? Fanafyu uqubatun ta'ziriya min alhakim, na kule kutolewa mtu akapelekwa sehemu nyingine ni katika ile uquba ta'ziria kutoka yule kiongozi. Uquba ta'ziria, ukisikia uquba ta'ziria ni adhabu inayotolewa ambayo haimo katika sheria, haukuweka, bali kapewa kiongozi, atafanya kwa mujibu wa hali na mazingira anavyoyaona. Ndio ukuba ta'ziria imeitwa. Si ukuba ambayo ni sharia hududia iliyowekwa kisheria, ni ukuba ta'ziria min alhakimi, kutoka kwa kiongozi au mtawala. Falau faradhna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, ikiwa tutachukulia tukaimagine kwamba swala hili fi'lan nafahu, ukweli hasa kwamba kweli alimtoa akamtimua akampeleka huko, wastamara manfiyan fi hayati nabii salama, akaendelea hali ya kuwa ametimuliwa ametolewa katika uhai wa Mtume salama. Thumma fi khilafati Bakari, kisha katika uongozi wa Bakari wa Umar na Umari. Thumma aadahu Uthman, kisha Uthman akamrejesha. Walakin baada akthara min 15 sana, hiyo sasa itakuwa ni baada ya zaidi ya miaka 15, zaidi ya miaka 15, wakati kule sheria inasema ni mwaka mmoja tu, hasa hapa ni zaidi ya miaka 15 yakafanya hivi. Aina albasu huna? Hivyo tujiulize, tatizo hapa liko wapi? Kosa hapa liko wapi? Hadha in sahhat wa hiya lam tasiha, hii tuchukulie imesihi lakini haikusihi. Thumma inna an-nabiy sallama qabila ash-shafa'ata Uthman fi Abdullah ibn Sa'id ibn Abi Sarhi. Mtume sallama alikubali uombezi wa Abdullah ibn Sa'id Sa'd ibn Abi Sarhi, huyu aliritadi wakati wa hayo Mtume salama, na ikathibiti kwamba amerejea na ameomba msamaha. Uthman akamuombea. Wakana qad irtadda wala shakka, na alikuwa amesharitadi na hakuna wasiwasi wote. Ana alhakama lam yati bijurmin. Ukiangalia huyo Alhakama ibn Abi al-As hakuja na kosa a'dhama min hadha, kubwa kuliko hili. Ikiwa huyu mtu aliritadi akarudi kwenye Uislamu kwa kuomba msamaha na kurudi kwa Mola wake, halafu akasamehewa kwa uombezi wa Uthman ibn Affan, ni kwa kosa gani? Wa ayu dhanbin lihadha, dhambi gani alifanya huyu bwana mpaka imzidi huyu afukuze uhai wake wote? Fakaifa yusamihu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhaka, vipi mtume amsamehe yule jamaa aliyeritadi, wala yusamihu hadha, simsamehe huyu ambaye hajaritadi. Kwa nini wa hivyo? Hadhihi hiya almaakhidh ala Uthman, Haya ndio yale miongoni mwa yale matuma au kasoro ambazo anasema Uthman katafanya kweli. Ni si taajabu, ameweka alama ya kushangaa. Hii kweli ndio katika kosa ambalo Uthman kalifanya? Yani jawabu lake ni kwamba kwanza hakuna ithibati ya kihistoria kwa mujibu wa sayansi ya hadithi kwamba hadithi hiyo ya maneno hayo imesihi, hakuna. Pili, bwana anayetuhumiwa anaambiwa ni miongoni mwa waliosilimu yaumul fathi, umratul qadha, yaumul fathi, kombozi wa Maka. Na huyu ni katika watu wa Maka, na Mtume alikuwa Madina, na katika ashabu tulaqa huyu imeingiaje? Tatu, na ikiwa sheria yetu inasema mtu hakimu anaweza akamtimua mtu eneo husika kwenda sehemu nyingine kwa muda wa mwaka mmoja, na hii imethibiti kwa yule mzinifu ambaye hajaoa kuolewa, anaweza akafanywa hivyo na kiongozi kwa mujibu wa hali na mazingira ambayo yamejitokeza. Sasa ukichukulia kadhi yake huyu tangu wakati wa Mtume mpaka amechukua Bakari, kachukua Omar, kaja mwenye Uthmani, ni zaidi ya miaka 15. Imetoka wapi sheria hiyo? Mwisho kabisa akasema tuchukulie imesihi, haijasihi, lakini chukulie imesihi. Haikusihi hiyo. Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu warda alimuombea Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarhi baada ya kwamba yeye alirtadi, baadaye akarejea kwenye Uislamu na akaomba sana msamaha baada ya kwa Mola wake kwa Mtume salama ikawa ngumu, lakini Uthman akamwombea. Mwisho wa siku Mtume salama akamkubalia, bwana akarejea katika sheria na utawala wa Kiislamu. Sasa ikiwa huyu alisamehewa alirtadi, haya huyu ndo asisamehewe akai miaka yote ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa skendo waliotupa nayo. Kwa kweli ni mambo tu ambayo yametengenezwa makusudi kuhalalisha damu yake Uthmani na kwa malengo makuu ya kuweza kuhilikisha Uislamu. Dini hii haitoangamia, haitofutika. Utafutika wewe, labda tu wewe ushindwe, lakini wenzako watakuja na mambo yatakwenda vizuri. Anasema wayumkinu taksimuha hasba aljadwali alati, tunaweza tukagawa hayo ambayo tumeyaripoti hapa mambo 13 hayo ambayo ni skendo ambazo alitumiwa yeye, tunataka kuzigawa kwa mujibu wa jedwali kama ifuatavyo. Umurun makdhuba, mambo ambayo ni uongo kazushiwa, ni almakhadhi thani, almakhadhu thani wa thalith wal khamis wa thalith ashar. Ukirejea huko zile tuma, ile tuma ya pili, ya tatu, tano na 13, hizi zikazushiwa, ikiwemo hii hapa hii ya Raddul Hakam waqad nafahu Nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mahasin yaliyokuwa sahihi, wao walitengenezea kama ni uongo na ni kasumba kwake, lakini yalikuwa ni mazuri na miongoni mwa manaqib ya Uthman ni ya 4, ya 8 pamoja na ya 10. Ya 4 ambayo inasema ihraqul masahif wa jam'u an-nas ala mushafin wahidin, ni katika mahasini ya Uthman ibn Affan. Tulizungumza kwa urefu sana, kwa sababu waliona kitabu cha Mungu kinafanywa hivi kwa nini? Kwa hiyo kama ni tuma, kumbe masia Mungu hajui kipi kinatengenezwa. Ishakuwa zile rasmu na zile qiraati watu wanazifanyia manyago manyago na uharibifu ushafanyika. Kwa hiyo akatengeneza rasmi ya msahafu mmoja ambayo ina viraa vyote, mingine yote akaweka pembeni, ikahifadhiwa kwa kuunguzwa.
Ikae sehemu, na wakabakia msimamo huu, watu wabakie kwenye umoja na wasizushe. Kwa ilikuwa katika mahasin. Jambo la nane, alghiyaba an ghazwat Badri. Tulizungumza vipi Mtume sama alikuwa hakuhudhuria katika vita Badri, na jukumu zito alikuwa kapewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo katika mahasini hiyo. Na namba 10, alghiyaba an bayati Ridwani, pia hakuwepo kwa sababu alifanya kazi kubwa na alizushiwa kuuliwa, na ndipo ikapatikana bayati Ridwan, na yeye kumbe hajauliwa kwa sababu ya kwenda kupeleka ripoti Maka, jamani nyie, huyu bwana hakuja kwa lengo la vita, msiende kwa vita, haina haja ya vita. Wakazusha kwamba Uthman kashauriwa kule, kwa hiyo watu wakafanya bai'a hapa ili kwenda kupambana na Makureishi, lakini haikuwa hivyo. Na ijtihadun, mambo ambayo ni jitihada akaifanya kama kiongozi. Jambo la kwanza ambalo taulia tu akaribihi ni jitihada kwamba hawa watu wakati wa Mtume aliwaweka sana Bani Umaya kuliko hata yeye, kadhalika wakati wa Omar, wa Uthman, wa Abakari, na yeye akaendeleza yale yale naye akayafanya. Kwa hiyo haikuwa ni tuhuma wala kosa kubwa, ni jitihadi yake Uthman ibn Affan. Na jambo la sita, ziyadatun fil hima, eneo limekuwa kubwa, zaka ya wanyama ngamia wamekuwa wengi, kwa hiyo eneo dogo, kwa hiyo akaongeza zaidi mpaka ili wanyama wakae katika sehemu nzuri na iliyokuwa salama. Jambo la 11, lam yaktul Abdullah, hakumua Abdullah ibn Umara kwa kumua Al-Hurmuzani. Tuliona katika darasa iliyopita kwa upana mkubwa sana kwa nini hakumua, na wanataka kwa nini asimue naye kamua mwenzake. Tukaona kwamba Mtume salama hakumua swahaba wakati wake, alimuua yule jamaa alisilimu kwa oga, kwa matamshi ya oga. Kikubwa tu alimlaumu, umepasua moyo wake. Sasa ikiwa Mtume hakumua yeye, Uthman anaweza kamuua? Katika jitihada yake. Na jambo la 12, ziyadatul adhana thani yaum aljumaa. Ama jambo la tisa, akhtaun maghmura bal maghfura. Jambo la tisa ambalo lilikuwa alfirar min almaraka yauma Uhudi. Hapa ni katika wale waliosamehewa, ni kweli, na hakuwa peke yake, ni katika wale ambao wamesamehewa na Qur'an na aya zimeteremka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tuhuma tu kwa kutaka kuhalalisha yale yao waliokuwa nayo. Sasa baada ya kumaliza hapo, tunaingia almabhathu sadis, sehemu ya sita. Hapa sasa tunazungumzia namna alivyouliwa Uthman ibn Affan, na hii ndio darasa yetu ya mwisho kwa tarehe fupi ya Uthman ibn Affan. Almabhathu sadis, maqtal Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda, kuuliwa kwa Uthman ibn Affan, Allah mwiradhi. Baada an uthirat hadhihi al-umuru, baada ya mambo haya kuenezwa kwa nguvu, kufitinishwa na kutawanywa kwa kasi kubwa kwa watu, ala Uthman, dhidi ya Uthman ibn Affan, kharaja unnas min ahli al-Basra, wakatoka kundi la watu kutoka Basra, wa unas min ahli al-Kufa, kundi la watu kutoka Kufa, wa unas min ahli Masr, min ahli Misra, na watu kutoka Misri, ila al-Madina, kwenda Madina, fi sanati al-khamisa wa 30 min al-hijra, mwaka wa 35 wa Hijiria. Fi sanati al-khamisati wa 30 min hijrati an-nabii sallallahu alayhi wasallam, yudhhiruna annahum yuriduna al-hajja, wao wakija wanadhihirisha wao wanakusudia hija. Waqad abtanu al-khuruj ala Uthman radhiyallahu ta'ala anhu wardahu, hali ya kuwa wameficha ndani ya nyoyo zao kwamba wametoka hasa wanamkusudia kwenda kwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wardahu. Hili walilificha dhahiri, wanakusudia hija. Wakhtulifa fi adadihim, kwa kweli Idadi yao haikujulikana maalum, kuna ikhtilafu walikuwa wangapi. Faqila innahum alfan min ahli Basra, wanasema 2000 kutoka Basra, wa alfani min ahli Kufa, 2000 kutoka Kufa, wa alfani min ahli Basra, na 2000 kutoka Basra. Waqila innal kulla alfan, wengine wanasema wote kwa jumla walikuwa 2000. Yeah. Yani vote kavyokuwa 2000, 2000, 2000, 6000. Waqila innal kulla alfan, wote walikuwa 2000. Wamemkusudia Uthman ibn Affan. Waqila ghairu dhalika, wengine wanasema hapana, haikuwa hivyo. Walaysat hunaka ihsaiya daqiqa, na hakuna huko idadi ihsaiya daqiqa, hakuna hesabu yenye kujulikana hasa. Walakinnahum la yaqilluna ala an alfaini, lakini hawapungui kwenye 2000. Ihsaiya dakika hakuna sensa, ihsa sensa, yani kwamba kuna mtu alifanya kazi sasa kwa sababu 1, 2, 3 mpaka idadi ikajulikana, anasema hiyo hakuna. Walakinnahum, lakini wao la yaqilluna an alfaini, hawapungui 2000, wala yaziduna an 6000, na wala hawazidi zaidi ya 6000, bi ai hali min alahwali, kwa hali yote hawazidi 6000, lakini 2000 hawapungui. Ndugu yangu, idadi yote hiyo namjia mtu mmoja 2000, chukua hiyo 2000, wanakuja wewe kuja kukumaliza. Na ukiangalia mazingira yale kuwepo maswahaba wote wakubwa wakubwa washakwenda hija, 2000 na kuvamia wewe, utajiteteaje? 2000 waliojiandaa wamekusudia hasa kwamba waende wakamalize mtu, inakuwaje? Tayeb, dakhalu madinata rasulillahi sallama, waliingia katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wakana ulaika alqaumu min furusani qabailihim, hawa watu walikuwa ni katika wale majasiri na washujaa katika jamii zao. Ni wale katika watu majasiri, wapiganaji, mashujaa katika makabila yao, si watu waliokuja mtu wa mchezo mchezo. Jau liazli Uthmana, wamekuja kumstaafisha Uthman kwenye uongozi, aache uongozi. Imma bitahdidi, ima kumtisha afe mwenyewe aache uongozi, imma bilquwa, au kwa nguvu, vyote kavyokuwa, lakini atishwe aache mwenyewe au alazimishwe aache uongozi. Wahasaru baita Uthman radhiallahu ta'ala anhu fi awakhiri Dhulqa'da, wakaizunguka nyumba ya Uthman ibn Affan mwisho mwisho mwezi wa Dhulqa'da. Wa amaruhu, wakamtaka an yakhla nafsahu min alkhilafa, ye mwenyewe kwa dhati yake ajing'oe kwenye uongozi, ajing'oe, aache uongozi. Wastamara alhisaru ila 18 min Dhulhijja, ikaendelea hisari ile mpaka 18 min Dhulhijja, tarehe 18 ya mwezi wa Dhulhijja. Wa huwa yaumu maqtal Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, na hiyo ndio siku aliuliwa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda. Waqila inna alhisara istamarra 40 yawma, amesema kule kuzungua nyumbani mwake kulidumu kwa muda wa siku 40. Yani siku 40 watu, mtu yuko ndani tu hatoki. Subhanallah, yuko ndani tu hatoki siku 40. Na Allah alimpa nguvu sana ya mwili, maana hahangaiki akatafuta chochote cha kutia tumboni ale. Kwa hiyo kama anakula alichowashakimaliza. Subhanallah, siku 40 haruhusiwi kutoka, akubali kuacha mamlaka, madaraka. Waqila ghairu dhalika, wengine hapana, haikufika hivyo.
Walakin la yazidu anil wahid wal arba'ina yawman, haizidi zaidi ya siku 41, haizidi. Kwa hiyo ni muda mwingi kweli ambayo kafanyiwa hayo Uthman ibn Affan. Lama husira Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu fi baitihi, alipozungukwa na kuzuiwa kwa maana ya kufungwa karantini, hamna kutoka katika nyumba yake. Wa munia min salati, na akazuiliwa hamna kwenda kuswali, na maana msikitini hakuna anayesalisha nendo imamu. Bal wa min almai, na pia maji kazuiliwa. Fakana yusalli binnas rajulun min a'immati alfitna, ikawa msikitini anasalisha mtu katika watu ambao ni fitna, viongozi wa fitna. Hata inna Ubaidillah ibn Adi ibn al-Khiyari, baka Ubaidillah ibn Adi ibn al-Khiyari dakhala ala Uthman, aliingia kwa Uthman kwa njia anayejua mwenyewe, lakini akaingia kwa Uthman ibn Affan yusalli binnas, akamwambia, faqala, akasema yusalli binnasi imamu fitnatin fama ta'muruna. Ewe Uthman ibn Affan, ndani ya msikiti anayeongoza imamu anayesalisha ni imamu fitna, imamu wa fitna bwana sie. Fama ta'muruna, unatuamuru nini Uthman ibn Affan, nini tufanye? Qala as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas. Sikiliza kiongozi huyo, as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nas, katika mambo mazuri kabisa kuliko yote ambayo watu wanayafanya ni sala. Fa idha ahsana an-nasu, wakifanya watu vizuri, fa ahsin ma'ahum, nawe fanya vyema pamoja na wao. Wa idha asau, wakifanya vibaya wakaharibu, fajtanibu isaatahum, basi jitenge na uovu wao. Kama wanafanya uovu usishiriki nao, lakini kama jambo zuri shiriki nao, kwa maana mkasali sali pamoja. Lakini wakifanya jambo jingine ambalo silo, ambalo ni baya, kaa pembeni, acheni. Haya ndio maneno na majibu ambayo Uthman ibn Affan aliyasema kumwambia huyu bwana ambaye alipenye na akaingia kwa Uthman ibn Affan, Abdullah ibn Ali ibn al-Khiyari, akamwambia, bwana wewe, tunaongozwa na mtu ambaye siye kwa mujibu wa sheria, hafai, unatuamuru nini? Kauli ya Uthman ibn Affan ambaye ni musajjal katika kutubu tarikh vilivyokuwa maarufu na sahihi, Sahih Bukhari, kitabu al-Adhan, babu imamu al-maftun wal mubtadi'i, hadithi nambari hiyo. Akajibu maneno haya, as-salatu ahsanu ma ya'malu an-nasu, katika kitu kizuri vyote ambavyo watu wanakifanya ni sala. Fa idha ahsana an-nasu fa ahsin ma'ahum, watu wakifanya vizuri nawe shiriki nao katika uzuri huo. Wa idha asau, wakiharibu au wakifanya vibaya, fajtanibu isaatahum, kaa mbali na uovu wao huo ambao wao wanaufanya. Hayo ndio maneno ya Uthman ibn Affan alimwambia huyu bwana baada ya kuingia hapo ndani. Wakad dakhala baadhi ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam baita Uthman kulluhum yuridu difaa anhu, waliingia baadhi ya masahaba msalama kwa nyumba ya Uthman ibn Affan, wote hao wanataka kumtetea. Wakana min ashhari alladhina jalasu indahu fi baitihi, na walikuwa miongoni mwa watu ambao ni maarufu waliokaa kwenye nyumba yake ni Al-Hasan ibn Ali, Al-Husayn ibn Ali, Abdullah ibn Zubairi, Abu Huraira, Muhammad ibn Talha, Muhammad ibn Talha ibn Ubaidillah As-Sajjad, Abdullah ibn Umar. Wakad shaharu suyufahum fi wajhi ulaika albughat, na walikuwa washazinua panga zao, wamezitayarisha, wamezinua barabara panga zao kwenye nyuso za hawa jamaa waovu wakubwa, waasi wakubwa, alladhina ambao aradu qatla Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, Ambao walikusudia kumuua Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Tufike hapo inshallah taala, tutakuja kuendelea na sehemu hii ya kuuliwa kwa Uthman ibn Affan katika darasa yetu inayokuja, na itakuwa ndio mwisho wa tarehe fupi ya Uthman ibn Affan katika silsila ya kitabu chetu hichi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair wa sallallahu ilaykum.